Yes, nadhani kama nilivyosema awali kuna interview ya Simba kwamba mchezo wa leo tulitarajia kwamba utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tunajua KMC ni timu nzuri, timu ambayo ina mipango, na kama unavyoona KMC na Simba kama tunafanana, wao pia wanacheza na Simba tunacheza. Kwa hiyo kama unacheza na timu mbili ambazo zote zinacheza na zinaweka mpira chini, kwa hiyo unatarajia kutakuwa na battle kubwa. Kwa hiyo kilichotokea ndio kile ambacho tulichokitarajia kwamba tunakutana na timu nzuri ambayo itatupa ushindani mkubwa. Kwa hiyo na kweli tumeweza kupata ushindani mkubwa, lakini tunachomshukuru Mungu tumeweza kushinda mchezo.
Mchezo wa leo umetoka na goli moja sawa na mchezo ambao umepita. Je, hii inazungumza nini? Kuna shida gani ambayo mnapata zaidi?
Hapana, hakuna shida yoyote, ni hali ya mchezo, lakini hata ukiangalia pia tumeweza kucheza vizuri. Kwanza tunaangalia tunacheza vizuri, tuna create chance, lakini kutoka kutengeneza chance na kuifanya kuweza kuconvert chance kwa goli iko kitu kingine, lakini all in all kwamba tunacheza vizuri na tumepata ushindi, hicho ndio kikubwa.
Shukrani.
Asante.
Aishi Manula, maandalizi yenu kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Platinum yako vipi na unaozungumzia wapinzani wenu?
Yes, nadhani maandalizi ya Champions League yanaendelea vizuri. Kwa hiyo pia mechi zetu za ligi pia ni maandalizi tosha kuelekea kwenye Champions League, na rasmi nadhani mwalimu ataanza mikakati yake rasmi kwenye mazoezi yanayokuja, kwa sababu mechi tumemaliza na mechi inayokuja ni mechi ya Champions League. Kwa hiyo maandalizi rasmi ya kocha yataanza pindi tuanzapo mazoezi kujiandaa na mchezo huo.
Mabadiliko yako na Beno Kakolanya, ulipata majeraha ama ni mbinu tu ya mwalimu?
Yes, ni majeraha.
Majeraha ya wapi?
Daktari wa timu ndo anaweza akazungumza kwa ukubwa zaidi kuliko mimi.
Shukrani.